Ninaitwa Ashraf Juma Shemoka, ni mtumishi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, TAWA. Tumeshiriki kwenye maonyesho ya 11 ya biashara na utalii hapa jijini Tanga. Katika maonyesho haya, Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania imewaletea wanyama wa aina mbalimbali. Imeweza kuleta simba, chui, kuna nungunungu, crown crane, yani grey crown crane ambayo ni national bird kwa Uganda, lakini pia kwa Tanzania wanapatikana pia hapo kwa wingi. Lakini pia kuna pofu na pundamilia. Nafikiri wananchi wamefurahia pia. Lakini pia imeonekana hii pia ni fursa kwa mkoa wa Tanga, sababu pia tunaona mwitikio ni mkubwa, watu wanakuja kwa wingi kwa ajili ya kufurahia rasilimali hii ya adimu. Lakini pia mkuu wa mkoa alikuwa na shauku pia ya bustani kama hii, kuanzishwa katika mkoa wa Tanga. Na kwa mtu yeyote ambaye anataka kuanzisha bustani ya wanyamapori au miradi ya ufugaji wa wanyamapori, kwanza atatakiwa kuwa na eneo ambalo analimiliki kiuhalali, ambayo atakuwa na vielelezo vyote, kama ni mikataba ya mauziano au hati ya kumiliki eneo, vyote vinatakiwa viwe kwa huyu anayetaka kuanzisha shamba au bustani ya wanyamapori. Lakini ili uanzishe miradi ya ufugaji, miradi ya ufugaji kwanza iko ya aina nyingi. Kuna bustani za wanyamapori, kwa mfano ile eneo ambalo tuko hapa ni mfano wa bustani ya wanyamapori. Lakini mtu binafsi pia anaweza kaanzisha eneo kama hili. Lakini pia kuna mashamba ya wanyamapori na pia kuna ranchi za wanyamapori. Maeneo haya yote yana matumizi ya aina mbalimbali. Unaweza kumtumia mnyama moja kwa moja, aidha kwa baada ya kupata vibali kutoka kwenye mamlaka yetu, mnyama huyu anaweza kutumika kuchinjwa na kupelekwa kwenye bucha. Lakini pia wanyama, maeneo kama haya pia ni kivutio cha utalii, mtu anapata burudani, mafunzo na elimu na pia na tafiti sasa zikafanyika kwenye maeneo haya. Kwa hiyo ukitaka kuanzisha maeneo kama haya unatakiwa uwe na ardhi. Ukishakuwa na ardhi unatakiwa uwe na nani pia na hizo TIN number, uregister biashara yako kwenye mamlaka husika ambayo ni BRELA. Lakini unatakiwa uandike pia andiko la mradi, ile business plan ambayo itaonyesha ni kwa nini unafuga wanyama hao, kwa matumizi gani na mtaji wako, vitu vyote kama hivyo. Lakini pia ni lazima ufanye tathmini ya athari ya mazingira kwenye eneo unalotaka kufugia. Kuna wanyama kama simba, chui, mamba, wanyama wote wakali, lazima ufanye tathmini ya athari ya mazingira. Lakini pia zipo fursa nyingi za bucha pia. Unaweza ukafungua bucha. Ukiwa na mradi wa ufugaji wa wanyama pori ni chanzo kikubwa pia cha nyama ya pori ya bucha. Kwa hiyo tunahimiza pia wananchi wachangamkie fursa ya ufugaji, ambayo kupitia fursa hiyo pia wanaweza wakapata nyama kwa ajili ya bucha.
Kwa majina naitwa Dija Kiro Kidato. Tupo kwenye maonyesho ya nyama. Katika maonyesho haya kuna mnyama wetu huyu hapa ambaye anaitwa swala, ni swala pofu. Katika jamii za swala ambaye ni swala mkubwa, ambao kwenye jamii ndogo kuna swala tomi na swala palao ni swala dogo, ila kwa huyu ambaye tupo naye hapa ni swala mkubwa. Swala huyu ana uzito wa kilogramu 300 hadi kilogramu 900 na ana uwezo wa kuishi miaka 15 hadi miaka 20. Ila akiwa kwenye banda kama hivi ana uwezo wa kuishi miaka 20. Akiwa kwenye mbuga anaweza kuishi miaka 15. Anaweza kuishi miaka 20 kwenye banda kwa sababu anakuwa yupo salama, hawezi kuwindwa na mnyama yoyote. Ila akiwa mbugani hawezi kuwa salama kwa sababu anawindwa na wanyama wakali, mfano wa simba na chui na baadhi ya wanyama wengine.
Kwa majina anaitwa Christopher Edward sana. Ya huyu ni anaitwa pundamilia au kwa lugha yetu tunamuita ni zebra. Ni mnyama ambaye anapatikana mashariki na kusini mwa bara la Afrika. Lakini pia mnyama huyu anazo sifa nyingi na tofauti, ikiwemo ni mnyama ambaye anaweza kuishi kuanzia umri wa miaka 15 mpaka 20 endapo anakuwepo porini, lakini anafika mpaka miaka 40 endapo anahifadhiwa kwenye cage kama hii. Lakini pia zipo sababu ambazo zinapelekea mnyama huyu kuishi maisha mafupi awapo porini, kwa sababu ni mnyama ambaye anatumika kama chakula kwa wanyama wengine akiwemo simba pamoja na chui. Lakini mnyama huyu pia anabeba mimba kwa muda wa miezi 12 mpaka miezi 13, maximum ni mwaka mmoja. Lakini pia anakuwa anazaa mtoto mmoja au watoto wawili. Na uzito unakuwa ni kilo 200 mpaka kilo 300.
Na wanapendelea kuishi sehemu ambazo zina majani. Ya, na wanapatikana maeneo mengi sana ya Tanzania pia. Karibu kama utakuwa na swali. Nawaambia wanyama wapo na zipo fursa nyingi pia za kujifunza tu, kwa sababu ni sehemu ambayo kwa sasa hivi tunapatikana aina tofauti tofauti ya wanyama wa sehemu nzuri ambayo itawasaidia wanafunzi au na watu wengine na jamii kwa ujumla kujifunza vitu tofauti tofauti na sifa tofauti tofauti za wanyama ambao wanapatikana katika eneo hili.
Kwa majina yangu naitwa Agnes Robert. Niko hapa kwa ajili ya kuinterpret wanyama. Hapa tuna ndege wetu aina mbili. Kuna ndege inaitwa mwalimu mweupe, kwa Kiingereza inaitwa falcon, na mwingine anaitwa Egyptian balloon ambaye ni ndege anaitwa bukini. Tukianza na mwalimu mweupe, huyu ni ndege ambaye anakula samaki tu. Na ndege huyu hapa ni dume kama tunavyomuona, dume anakuwa na umbo kubwa kuliko jike. Ndege hawa pia anapatikana, ni aina ya bata ambayo pia anapatikana kwenye maziwa, mito ili kupata chakula chake. Ni bata ambaye anakula samaki tu na some reptile nyingine.
Basi samaki
Kuna samaki lakini kuna reptile ambao pia anakula kama vyura, lakini hasa hasa ni chakula chake ni samaki. Huyu anaweza kupaa, lakini kutokana na umbo lake lilivyokuwa huwa hapai katika umbali mrefu, huwa anapaa katika umbali wa mdogo mdogo tu kama hivyo. Anataga mayai 4 mpaka 5, anachukua siku 24 mpaka 28 kutotoa na kuwa na vifaranga vyake. Bata huyu anapatikana porini. Ni sana bata ambao tunawafuga, lakini bata huyu ni tofauti kidogo. Wote ni bata lakini species zinatofautiana. Bata huyu anakula nafaka nafaka na vidudu vidogo dogo, na eneo vidogo kama vipanzi na wadudu wadogo wadogo ambao tunaona hapa chini. Pia hawa wanataga mayai 4 mpaka 5, anachukua siku 24 mpaka 28 kuwatotosha vitoto vyake.
kutotoa
Wanapatikana pia kwenye mapori.
mapori,
Kwenye misitu misitu na porini.
na unaweza ukampata ukamfuga nyumbani.
Wapo ambao wanaofugwa lakini hao ni wa porini.
Karibuni.
Asante.
Kwa majina naitwa Samuel Robert Matula. Niko hapa kuelezea wanyama
Sawa sawa.
kwa kitengo changu hapa niko na baadhi ya kobe. Hapa nina kobe wawili, na kobe wa kiume na wa kike. Huyu hapa ni kobe wa kiume, yule kobe wa kike.
Jike lina aibu, nakaa mbali kule
Utamtambuaje kama ni wa kike, utamtambuaje ni wa kiume? Ndio. Unaweza ukamwangalia huyu, haya magamba yake yanakuwa kama yako round hivi. Huyu ndo wa kiume, wakaga wa kiume ndo wako hivyo. Kwa kobe wa kike waga magamba yao kama yakuwa yamejichanua mayai, na mayai hutaga hadi mayai 16. Wao wanayachimbia chini hivi. Ndio na wanataga hadi mayai 16, na pia mayai yao huanguliwa baada ya miezi 3 na siku 10.
kwenye udongo
Huyu hapa ana miaka 75.
Huyo hapa
Huyu hapa 75. Na ila wanafikiaga hadi miaka 300.
mpaka miaka,
300 na zaidi.
huyo ana miaka 75.
Huyu ana miaka 75 ndio.
Kwa majina yangu mimi naitwa Catherine Elias Vincent. Hapa nipo kwa ajili ya kumwelezea nungunungu. Huyu nungunungu anapatikana kwenye milima, miamba na mashimo. Pia nungunungu anaishi, jike anakuwa na dume mmoja na dume anakuwa na jike mmoja. Jike anabeba mimba kwa siku 112 sana miezi 3, na anamzaa mtoto mmoja hadi wanne. Na muda wa kuishi imekadiriwa ni miaka 20, ila akiwa porini anaweza kufikisha 20 au asifikishe kutokana na mazingira anayoishi na maadui. Ila akiwa yupo kwenye zoom kama hivi anaweza akapitisha hata 20. Kinachosababisha labda kumuua uzee, magonjwa nini ndio akafa. Chakula chao pendwa ni mboga mboga, matunda na wadudu. Akiwa yuko porini anaweza kula wadudu, ila akiwa yupo kwenye zoo kama hivi anapata matunda na mboga mboga. Na wengi wanasema kuwa anarusha miba, ila si kweli, harushi miba. Ila mimba ipo kwa ajili ya kujilinda, endapo adui atakimsogelea yeye anaichanua tu kwa ajili ya kujiwekea ulinzi, ila si kweli kwamba anarusha. Na hapo ipo jike na dume. Ukitaka kujua jike ni yupi dume ni yupi, wapo wawili.
hapo. Wako wawili hapo,
Ukitaka kujua jike ni yupi na dume, jike anakuwa mdogo na dume anakuwa mkubwa. Na jike anakuwa kama mvivu mvivu, afu na dume kachangamka. Pia hapo hivi hawa ni nocturnal, hawaoni mchana.
hawani mchana.
Mchana kwao kuona inakuwa ni kwa mchana kusurvive wao inakuwa ni ngumu, ndio maana wapo tu kama wameona wamelala. Ila wao usiku ndio wanaona.
Naitwa Adam James Msuya, niko hapa kama guide wa kumuelezea simba. Huyu ni simba, anaishi miaka 10 hadi 15 akiwa katika mbuga, ila akiwa katika maeneo kama ya kufugwa hivi anakuwa anapatiwa nini mahitaji yake yote, kwa anaweza akaishi miaka 20 hadi 25, hapo anakuwepo tayari ni mzee. Na hapa anaweza akawa na kilo 150 hadi 100, 225.
Kwa sababu akiwa akifikisha umri wa 100, akifikisha kilo 227, akopo tayari ni mzee huyo. Kwamba hawezi kutafuta chakula, hapo akopo anasubiria tu kuletewa chakula. Hawezi kutafuta chakula. Na ukuaji wake wa huyu simba anakuwa kupitia hizi maso. Kwa sasa hivi maso hizi. Na hizi alama nyeusi nyeusi zinazidi kuwa kubwa, na hizi nywele zake za huku kwenye shingo huku.
Anakula kilo ngapi kwa siku?
Kwa siku kilo 25 hadi 30.
Unamchanganyia leo mbuzi, ng'ombe, kondoo.
Sasa hiyo ni nyama tegemea, ndio. Ndio.